Bondia Deontay Wilder aliangua kilio wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari baada ya mechi, akidai kwamba huenda bondia Robert Helenius hatakuwa vile tena baada ya KO katika pambano lao siku ya Jumamosi, yani hatakuwa sawa baada ya kumchapa vibaya. Bondia huyo alimchapa kwa KO iliyomsababisha bondia huyo asiinuke tena na kumalizika kwa pambano hilo kwa ngumi yake ya mkono wa kulia kwa kumchapa katika kidevu katika raundi ya kwanza kabisa. Wilder alikuwa akirejea ulingoni kwa mara ya kwanza baada ya kuchapwa kwake kwa mara ya tatu na Tyson Fury. Wilder aliangua kilio katika mkutano wake na waandishi wa habari baada ya mechi hiyo akidai kwamba huenda Helenius hatakuwa sawa tena baada ya kuchapwa katika raundi ya kwanza pambano hilo. Alisema kwamba Helenius aliangukiwa na kitu kizito, yaani ngumi yake. Tumeona kilichotokea, mtazame. Ningeweza kusema mengi kuhusiana na hilo la kumchapa Helenius. Jamani, hii ni mbaya sana. Hatujui kama Robert atakuwa sawa baada ya hili. Mimi nimefanya kazi tu. Ni bondia Deontay Wilder akijitapa hivyo mbele ya waandishi wa habari, huku akibubujikwa na machozi wakati anasema hivyo. Ndio hivyo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekionyesha bondia Deontay Wilder akiangua kilio wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari baada ya mechi hiyo? Anasema kwamba huenda Robert hatakuwa sawa tena baada ya KO hiyo ya Jumamosi. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz au katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, kutuachia mawasiliano yako kupitia katika DM au katika ujumbe mfupi wa message. Tuachie mawasiliano yako hapo na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.